Mpenzi mtazamaji wa The Brothers TV na mfuatiliaji wetu pendwa, nipo katika eneo la tukio au katika makala ambayo tumewaandalia leo ya kilimo cha zamani ambacho hadi sasa hivi bado kinadumishwa na wazazi wetu. Wamesoma chemistry, kuna kilimo ambacho cha kuchanganya mazao. Unaona kwa mfano hapa amepanda viazi, amekuja amepanda maharage, amekuja amepanda mahindi, kwamba viazi kuna aina za nutrition ambazo zinatumika na viazi tu pamoja na maharage pia kuna aina za nutrition ambazo viazi na maharage hazitumii. Kwa mahindi ya zile nutrition ambazo zinabaki kwenye matumizi ya hivi viazi, basi mahindi yanatumia. Lakini hiki kilimo walikuwa wanalima mara nyingi sehemu za milimani, kwa sababu kuna ukilima shamba sehemu ambazo imeinuka, mvua ikinyesha inaweza kubeba udongo na kuupeleka bondeni. Kwa hiyo walikuwa wanatumia hiki kilimo cha matuta kama hivi walivyolima, ili kwamba mvua ikinyesha haiwezi kubeba udongo wa aina yoyote yule wala nutrition au kirutubisho cha aina yoyote ile kukipeleka sehemu nyingine. Kwamba mvua mara nyingi inakuwa na acid, kwa hiyo akichoma katika huu udongo huu, ukitazama huu udongo unavyojua kwamba ukichoma takataka ya aina yote ile au mmea, kinatengenezwa kitu kinachoitwa base. Kwa hiyo mvua inapokuja ikiwa na acid ikakutana na base, tunajua kwamba acid plus base inatengeneza maji na chumvi. Kwa hiyo ikija mvua ikakutana na base ambayo ipo humu, ikakutana na base ambayo ipo katika migunda hii au katika haya matuta, basi vinatengeneza kitu kinaitwa maji na chumvi. Kwa hiyo acid haiwezi kuathiri mmea moja kwa moja. Ndio maana ukiangalia viazi hivi vimepandwa, hatumii dawa ya aina yoyote ile, hatumii Ridomil, hatumii madawa kwa ajili ya ukungu, hatumii, kwa sababu moja kwa moja acid zote zimeshachanganyikana na zikapotezwa kwa kuzalisha chumvi tu na maji. Naenda kuelezea baadhi ya majina ya kikazi, yani majina ya kikazi, kusema majina ya kikazi kwamba kazi fulani ikifanyika kwa Kikinga ilikuwa na jina lake. Kwa mfano, baada ya kufyeka na kukusanya na ile katika kukwangua pale inaitwa kisagale kwa Kikinga. Pia kuna miti. Pia kuna kifaa kingine au kitu mojawapo hiki. Huu ni mti, ni mwanzi umepasuliwa katikati. Unaweza kama ni mwanzi mkubwa unaweza kutoa miti mitatu, minne. Kwa hiyo hapa kwa Kikinga unaitwa lisimikilo. Nadhani kwa Wakinga wanalifahamu. Hii wanatumika kusimika sehemu ya mwarage, kwamba mwarage unakuwa unapanda unazunguka. Si unaona kwa mfano huu ni mwarage ambao ulishavunwa tayari. Si unaona umeshakauka tayari huu. Kwa hata haya ambayo yanaota tunayoyaona yakishakuwa makubwa basi huwa yanapanda kwenye mti, kila siku akija anachomoa. Pia kuna sehemu husika ambayo yakishakauka maharage unapiga ile sehemu inaitwa kikuvitilo. Yaani ile sehemu ambayo wanatumia kupiga maharage au kutenganisha maharage kati ya mabaki ya miti na mimea ya maharage ili kupata mbegu ile kwa ajili ya chakula na kuuza, inaitwa kikuvitilo. Pia kuna kitu kimoja kinaitwa haya matuta sasa tunaitwa lusuve kwa Kikinga, yani kinaitwa lusuve. Hii sehemu ambayo ni imekusanywa hii kwa ajili ya kupanda mazao inaitwa lusuve. Mpaka hapo shamba zima kwa ujumla linaitwa igunda. Shamba zima ambalo limepandwa, haijalishi kuna sehemu ambazo zimebaki, basi kwa ujumla shamba eneo zima linaitwa igunda. Lakini hivi vituta vidogo vidogo ndio vinaitwa lusuve. Asante sana kutazama The Brothers TV.